Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize Konde Boy. Hii ni kama vile two times in a row, yani ni mara ya pili kitu hiki hapa kina happen kwake. So kule Marekani bwana ni kwamba Harmonize tumemspot au tumemwona akiwa katika studio moja hivi. Hii studio bwana iko Miami, Florida. Ni moja kati ya studio ambazo kiukweli zina heshima kubwa sana. Hicho kitu ni kwamba unatakiwa ufahamu kwamba hii bwana ni studio moja wapo kati ya studio ambazo zina heshima kubwa sana, na sababu ya studio hii bwana kuwa na heshima kubwa ni kutokana na kwamba imekuwa ikiwa nominated katika kategori nyingi sana au katika tunzo kadhaa kubwa duniani. Kwanza kabisa hii studio bwana inafahamika kwa vitu vingi. Kwanza kabisa inafanya audio mixing, inafanya production, recording, post production ya video, inafanya music production kwa ujumla. Na hii studio bwana, sifa ambayo iliyokuwa nazo ni kwamba imeshawahi kushinda mara mbili tunzo za Grammy. Yaani tunzo za Grammy inazungumzia ni tunzo moja kati ya tunzo ambazo zina heshima kubwa sana duniani. Hii ndio tunzo ambayo Jay-Z amechukua mara 22, Beyonce amechukua mara kama 21 kama sikosei. Yaani wasanii wakubwa, Drake amechukua zaidi ya mara kama 12 hivi. Yaani wasanii wakubwa ni kama ukizungumzia katika upande wa movie, unazungumzia tunzo za Oscar. Tunzo za Oscar ndo tunzo zenye thamani zaidi duniani kwa upande wa movie. Na pia sasa ukija ukizungumzia sasa upande wa mziki, basi tunzo za Grammy ndo zinafunika tunzo nyingine zote ambazo zinafahamika kwa jina la hizi ni Grammy Academy Awards. Hizi ni moja kati ya tunzo kubwa sana duniani kwa upande wa mziki. Sasa hii studio bwana imesha kushinda tunzo hiyo ya Grammy mara mbili. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba hii studio ni kubwa kiasi gani. Yaani imeshawahi kushinda Grammy mara mbili. Pia vile vile imeshawahi kuwa nominated mara 7. Yaani ni 7 times Grammy nominated. Inaitwa A2F Studios ambayo iko kule Miami, Florida, Marekani. So studio hii bwana ni kwamba nimesha kutajia inajihusisha na vitu gani, na pia vile vile sasa labda tu nikutajie imeshafanya kazi na wasanii gani wakubwa. Kwanza kabisa imefanya kazi na mmoja kati ya wasanii wakubwa kama vile wakina Tyga, Lil Pump, bila kumsahau kama unamfahamu Lil Pump yule kijana ambaye alitrend sana kwa ile ngoma ya Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Yeah, of course benga kama hizo zimetengenezwa katika studio hiyo. Imefanywa kazi pia na vile vile na boyfriend wa sasa hivi wa Rihanna ambaye anafahamika kwa jina la A$AP Rocky, na pia vile vile imefanya kazi na msanii mwingine pia mkubwa ambaye yuko katika lebo ya Meek Mill anayefahamika kwa jina la PNB Rock. So imefanya kazi na wasanii wengi sana. Sasa hii ndo studio ambayo imefanya kazi pia na Harmonize. Yani Harmonize alivyoingia kule Marekani amekuwa yani kama vile hapa ndio imekuwa kama geto lake la pili, kwamba ndio sehemu ambayo anaendaga kuchill kwa ajili ya kufanya kazi, kurekodi na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana inafahamika kwa jina la AF2 Studios ambayo imempa heshima kubwa sana Harmonize kwa kumposti takriban mara mbili. Yani huku ni wasanii ambao wanafanya nao kazi, of course huaga wanawaposti katika page yao ya Instagram, lakini Harmonize amepostiwa mara mbili na nitakuelezea kwa nini nimesema of course yeah, amepostiwa mara mbili. Sasa mbona nazungumzia hiyo issue kwamba hii ni heshima na ndio maana nimeamua kuzungumzia, na wenyewe wameandika hilo swala, yani wameligusia hilo swala kwa sababu kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika hivi: very seldomly we do post the same artist twice. Wamemaanisha kwamba yani ni kwa mara moja, yani haijawahi kutokea wakaposti msanii mmoja mara mbili katika page yao ya Instagram. This artist is very special. Yani huyu msanii ni wa kipekee. The amount of support and prize that Harmonize TZ receives globally is impressive. Wakiwa wanamaanisha kwamba yani kiasi cha sapoti na heshima ambayo anaipata Harmonize duniani ni kubwa na imetushangaza. A rare artist in the flesh. Yani huyu ni msanii ambaye yani ni rare. Rare ni kama hadimu. Yani huyu ni msanii hadimu. Some call him East African Elephant. Kuna watu wanamuita tembo wa Afrika Mashariki. Many call him the East African Legend. Wengi sana wanamuita pia ni legend kutoka Afrika Mashariki, but I would say it's safe to say that he is Tanzanian king.
Na mimi nasema kwamba ni rahisi tu, kiurahisi kabisa naweza kusema ni mfalme wa Tanzania, yani ni mfalme wa Kitanzania. Once again, thank you Harmonize for booking A to F Studios. It was truly a pleasure. Wamemshukuru sana Harmonize kufanya naye kazi na ilikuwa ni furaha sana kwao. Harmonize, hashtag Harmonize TZ, hashtag Harmonize TZ, hashtag Tanzania, hashtag East Africa, hashtag best recording studio, A to F Studio, Africa Afrobeats. So hicho ndio kitu ambacho ameweka, wakaambatanisha na picha nyingi sana za mtu mzima Harmonize Konde Boy akiwa katika studio yao hiyo. So hii imekuwa ni mara ya pili kuposti wakaandika hivyo, lakini kwa mara ya kwanza kama ulikuwa hujui, waliandika hivi: very few artists have come. Hii nilishawahi kuzungumzia katika channel yetu. Waliandika kwamba very few artists have come across the ability that Harmonize does, yani kuna wasanii wachache sana wamekuja na vitu tofauti tofauti kama hivi alivyokuja navyo Harmonize. I like to call him the East African legend. Napenda kumuita legendary wa kutoka Afrika Mashariki, born in Tanzania, Africa, amezaliwa Tanzania, Africa. Harmonize distinctive style make him an incomparable artist. Yani stari yake ya kipekee ya mziki inamfanya asifananishwe na msanii yoyote. Faced with the Afropop and Afrobeat, yani anachanganya Afropop na Afrobeat. Harmonize music is international. Mziki wa Harmonize ni wa kimataifa and this is why I call him the East African legend. Yani mziki wa Harmonize ni wa kimataifa na ndio maana namuita East African legend. Harmonize in our native site at A to F Studio, Konde Boy. Harmonize akiwa katika eneo letu la kujidai hapo A2F Studio, afu akaweka pale hashtag Konde Boy. So hizi ni sifa ambazo amemwagiwa Harmonize Konde Boy, ukilinganisha na wasanii wengine wengi ambao pia wameshawahi kufanya kazi hapo katika studio hiyo ya kule Marekani. So hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikihappen bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hiyo inaonyesha jinsi gani watu wanamsupport Harmonize na Harmonize jinsi gani anavyokubalika mpaka nchi za watu huko Marekani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, nikaona nikuletee hiyo update kwamba Harmonize amekuwa tishio, amekuwa anakubalika, ni nyota ya Harmonize imeng'aa kweli kweli. Sasa hatujajua kwamba nini hasa kitakuja kutokea, lakini kumbuka tu kwamba kuna wasanii wakubwa sana wa Marekani kama vile kina Lil Durk ambaye ameshawahi kufanya kazi na Drake, King Von, Kevin Gates na wengine kibao wameomba collab kwa Harmonize. So kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi kuhusiana na hiyo issue, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Usisahau kucomment kwa tukisoma na kureplay kila comment. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. So that's it. Your boy is out.